Katika historia ya Ufipa, yeye ndiyo chifu wa kwanza kutawala nchi hii ya Ufipa kama chifu, na alitokea maeneo ya sehemu inaitwa Utabwa karibu na Rwanda kule, ila alipitia maeneo ya Kongo akavuka ziwa Tanganyika. Alikuwa na wenzake wawili alipokuwa anavuka, kuna mwipwa wake mmoja alikuwa anaitwa Ntafuna ambaye yeye alibaki ukanda wa ziwa Tanganyika, lakini yeye huku alipanda mpaka sehemu moja inaitwa Mtantwa, iko karibu na Nkana pale. Alifanya mapumziko pale akiwa na mwenzake aliyekuwa anaitwa Kawimbi. Asubuhi yake waliamka, walipofika eneo hili la Milanzi, wakaona hivi vilima vya Itwelele, vilima vya Kalangasa, wakaona panapendeza, pana hali nzuri ya mazingira, maji yapo, chemchemu ambazo hazikati maji. Akalizika, akaona anzishe makazi yake hapa tulipo, ila kwa juu kwenye kamlima hako kanakoonekana kamlima Kayakolechi hapo ndipo alianzia hapo, baadaye akateremka akaja hapa. Huyu bwana baada ya kukaa hapa, mwenzake yule Kawimbi naye ilionekana ni bora akaendelea maeneo fulani yanaitwa Kinamwanga, naye akafika kule akakaa, lakini wakawa wanawasiliana. Kwa hiyo waliendelea kuishi, na inasadikika kwamba alipokuja hapa ilikuwa ni karne ya 17 ndipo alikuja hapa kuanzisha Ufipa hii. Na unapotaja mkoa wa Rukwa ni lazima utaje eneo hili la Milanzi, maana ndio chimbuko la Wafipa na asili ya mkoa wa Rukwa karibuni wote chanzo chake ulitoka hapa. Kwa sababu huyu bwana alipoishi, kuna baadhi ya wenzake walimfuata hapa wakiwa wanadai utawala, lakini aliwakatalia, aliwafukuza wakaenda sehemu moja inaitwa Sumbawanga asilia kule. Waliishi wakaanzisha makazi. Kwa hiyo mkoa ukaanza kutanuka, wengine wakawa eneo linaitwa Mazwi. Basi alianza kutawanya tawanya warasi wake. Ukiangalia upande wa ziwa Tanganyika, unajua hawa wazee walikuwa na maono marefu, ilibidi aweke ulinzi kwa ajili ya kulinda usalama wa nchi hii ya Ufipa.